Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ash-shuhura al-qamariyya al-islamiyya mawaqita lin-nasi wal-hajj. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mpendwa mtazamaji wangu wa Sana TV, kwa mara nyingine tena mpo nami ndugu yenu Khamis Abbas Mtupa, kaimu shekhe wa mkoa wa Pwani na qadhi, katika kipindi chetu kitukufu chenye anwani, chenye jina lisemalo hadha bayanu linnas, huo ni ubainifu kwa watu. Ndio jina la kipindi chetu hadha bayanu linnas. Na ndani ya hadha bayanu linnas tuna topic inayosema ifahamu miezi ya Kiislamu, majina yake na usahihi wake. Ifahamu miezi ya Kiislamu, majina yake na usahihi wake. Tumeona katika kipindi cha kwanza sehemu ya majina ya miezi 12. Nikukumbushe tu kwamba mwezi wa kwanza wa Kiislamu unajulikanwa kwa jina la Al-Muharram, na tukasema usahihi wake unatakiwa uitwe Al-Muharram kwa alifu na lam, tusiseme Muharram. Na mwezi wa pili unajulikanwa kwa jina la Safar. Safar, huu ndio mwezi wa pili. Na mwezi wa tatu unajulikanwa kwa jina la Rabiul Awwal. Rabiul Awwal, kimazoea unaitwa mfungo sita. Sasa leo tunaingia mwezi wa nne ambao unajulikanwa kwa jina la Rabiul Akhiri. Rabiul Akhiri, na usahihi ni kwamba huu mwezi unaitwa Rabiul Akhiri walaisa Rabiul Thani. Hauitwi kuwa ni Rabiu Athani kama ishtahara fi alsuni nnas, kama ilivyozoeleka katika ndimi za watu. Idh lam yusma min al-arabi qaul ithani, kwa sababu hapa kusikika kwa Waarabu kusema athani, walam yunqal anhum, na wala hapa kupokewa neno hilo la athani kutoka kwao, wakasema Rabiu thani. Lakini pia walarabu la taqulu thanin illa lima lahu thalithun, na Waarabu hawatumii neno la athani isipokuwa kwa kile ambacho kina athalith. Sasa kwa vile hatuna Rabiul Awwal na Rabiul Thani na Rabiul Thalithu, tuna athani peke yake, basi maana yake tunasema Rabiul Awwal na Rabiul Akhiri. Kwa hiyo sahihi katika huu mwezi wa mfungo sita husema Rabiul Akhiri, nao ndio mwezi wa tatu. Lakini pia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema huwal awwalu wal akhiru, hakuna huwal awwalu wathani, kwa sababu hakuna athalithu, basi hatuwezi tukasema huwal awwalu wathani, tunasema huwal awwalu wal akhiru. Na hapa tunasema Rabiul Awwal na Rabiul Akhiri ndio mwezi wa mfungo sita. Mwezi wa tano unajulikanwa kwa jina la Jumada al-Ula. Jumada al-Ula, na haisemwi walaysa Jumada al-Awwal, walaysa Jumada al-Awwal, hatusemi Jumada al-Awwal kama ilivyozoeleka katika ndimi za wengi. Kwa sababu gani? Liadami mutabaqat baina sifa wal mawsuf, kwa sababu ya kutofanana kati ya sifa na kile kinachosifiwa. Kwa sababu neno Jumada ni neno la muannath na al-awwal ni neno la al-mudhakkar. Kwa hiyo huwezi ukasema Jumada al-awwal, wasawabu ni kusema Jumada al-ula, Jumada al-ula walaysa Jumada al-awwal. Huu ni mwezi wa tano. Mwezi wa sita unajulikana kwa jina la Jumada al-akhira, Jumada al-akhira walaysa Jumada athani wala thania. Na hatuwezi tukasema Jumada athani kama ilivyozoeleka, wala ukasema Jumada thania kwa kuifananisha sifa na mausufu, kama tulivyoyasema kule katika Rabiul Awwal na Rabiul Akhiri.
Ndivyo tunavyosema hapa Jumada al-Ula na Jumada al-Akhira. Huu ndio mwezi wa sita unajulikana kwa jina la Jumada al-Akhira. Lakini tuna mwezi wa saba unajulikana kwa jina la Rajab. Rajab manake ni mwezi tumeuzoea kuita ni mwezi wa mfungo 10 Rajab, lakini huo ni mwezi wa saba katika mtiririko wa mkao wa miezi ndani ya kalenda ya Uislamu. Rajab ni mwezi wa saba. Baada ya Rajab tuna mwezi wa nane unajulikanwa kwa jina la Shaaban. Shaaban huu ni mwezi wa nane, ni mwezi wa nane. Baada ya Shaaban tuna mwezi ule wa Ramadhan alladhi ishtahara fi alsunil muslimin, ambao umekuwa ni mashuhuri katika ndimi za Waislamu duniani, kwa sababu watu wanafunga mwezi mzima, kwa sababu ndio mwezi ambao imeshuka ndani yake Qur'ani, kwa sababu ndio mwezi ambao unapatikana ule usiku wa Lailatul Qadr. Yameufanya mwezi wa Ramadhani kuwa ni mashuhuri, lakini wenyewe ni mwezi wa tisa kwa mujibu wa mtiririko wa mkao wa kalenda ya miezi ya Kiislamu. Kisha baada ya mwezi wa Ramadhani unakuja mwezi wa 10 ambao ni Shawwal. Shawwal kwa mazoea ya wazazi wetu wapendwa huwa waliuita mfungo mosi, na bado unajulikana kwa jina la mfungo mosi. Waliuzingatia mwezi wa Ramadhani kutokana na yale matukufu yaliyojaa katika mwezi wa Ramadhani, kama vile mwezi wa 12. Huko nyuma wazee wetu wapendwa, Mwenyezi Mungu awarehemu, waliona ule ukubwa wa matukufu yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani, basi wakauzingatia ni mwezi wa 12. Kisha huu mfungo mosi Shawwal wakauzingatia ndio mwezi wa kwanza, kana kwamba tumemaliza sasa tunaingia katika mwezi wa kwanza. Kumbe usahihi ni kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tisa na Shawwal ambao tumezoea kuuita mfungo mosi ni mwezi wa 10, ni mwezi wa 10. Mwezi wa 11 ni Dhulqa'da au Dhulqa'da, ambao ni mwezi kwa mazoea tuliyoyarithi unajulikana mwezi wa mfungo pili, lakini wenyewe ndio mwezi wa 11, na mwezi wa 12 ni mwezi wa Dhulhijja, ni mwezi wa Dhulhijja. Sasa hapa unakuta kwamba huu mwezi wa Dhulhijja umekuwa ni mwezi wa 12. Kwanza ile ibada ya mwisho katika nguzo tano za Uislamu inakamilishwa katika mwezi huu wa Dhulhijja, ambao ni mwezi wa Hijja au unajulikana kwa ajili ya mwezi wa mfungo tatu. Kwa hiyo Waislamu wote wanakamilisha nguzo ya mwisho katika nguzo tano za Uislamu na yenye kutekeleza ibada ya Hija katika ule mwezi wa mwisho. Sasa kana kwamba maana yake Waislamu sasa tumetoa shahada, tumesali, tumetoa zaka, tumefunga Ramadhani, tumetekeleza ibada ya Hija. Baada ya kumalizika Dhulhijja, tunaingia sasa katika mwezi mwingine wa Al-Muharram, yani mwezi wa mfungo mosi. Huo wa Al-Muharram ndio mwezi wa kwanza kabisa katika miezi ya Kiislamu. Kwa hiyo kuifahamu hii miezi na watoto kuikremu hii miezi kama walivyohifadhi Januari to Disemba ni jambo muhimu sana kwetu sisi Waislamu, si jambo la kupuuzwa. Nyumba ya kila Muislamu kuwe na kalenda kwanza ya hii kalenda ya Kiislamu Hijiria, alafu kuwe na hii kalenda yetu nyingine ya salary slip ya kupokelea mambo ya mishahara na majambo mengine. Lakini hii kalenda ambayo ndio inayokuonyesha wewe kwamba masiku meupe yanapatikana lini, ndiyo kalenda ambayo inayokueleza funga ya Arafa inapatikana lini, ndiyo kalenda ambayo inayokueleza funga ya Ashura inapatikana lini, ni kalenda ambayo inayokueleza Ramadhani inapatikana lini, Hija inapatikana lini. Ni lazima kalenda hii ipate nafasi kubwa katika majumba ya Waislamu. Nimalizie kwa kuifafanua ile miezi minne mitukufu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kaidi kwamba duniani yawezekana kukawa na miezi 12 mingi, lakini akatwambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah, Hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12 katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tokea siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Wama hiya, ni ipi hiyo miezi minne mitukufu? Akaja akaifafanua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume kazi yake ni kuyafafanua yale ambayo yamekuwa ni mubham ndani ya Qur'an, na Mwenyezi Mungu amempa jukumu hilo kwa maandiko pale alipomwambia wa anzalna alayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia wewe Qur'an ili uwabainishie sasa wewe watu yale walioteremshiwa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anambainishia mtume, moja ya majukumu yake ni kutubainishia sisi yaliyoteremshwa. Sasa Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba idadi ya miezi ni 12, kuna miezi minne mitukufu. Sasa hii ni ipi hiyo miezi minne mitukufu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema na yeye, mwezi wa kwanza ni mwezi unaojulikanwa Dhulqaida au mwezi wa mfungo pili kama mazoea. Huu ni mwezi mtukufu kwa sababu mitatu inafuatana, thalathu mutawaliyat, miezi mitatu inafuatana. Kwanza Dhulqaida, pili Dhulhijja, tatu Al-Muharram. Hii miezi mitatu mitukufu inafuatana. Kisha akasema wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab, yani mwezi ule wa saba au mwezi wa mfungo 10 kama ilivyozoeleka, umejitenga baina Jumada wa Shaaban, kati ya Jumada na Shaaban. Kwa hiyo hii miezi minne mitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi ndani ya miezi hiyo. Kwa hiyo kalenda yako ya Kiislamu ndiyo inayokupa uhalisia kwamba sasa hivi nipo ndani ya mwezi mtukufu. Katika huu mwezi mtukufu Mwenyezi Mungu amenihusia kuto idhulumu nafsi kwa kufanya maasi, kwa kufanya mambo yasiyofaa, mambo yasiyoinufaisha nafsi. Mmoja kati ya miezi hiyo ni mfungo pili au Dhulqaada, Dhulhijja wa Al-Muharram, ambao hivi sasa namshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya nchi yetu ya Tanzania tumekuwa na zile shamra shamra na hamasa mbalimbali. Pale unapoingia huu mwezi wa kwanza wa Kiislamu Al-Muharram, kunakuwa na minasabati mingi, kunakuwa na hafalati nyingi, kunakuwa na sherehe mbalimbali. Na mimi nawakumbusha Waislamu kwamba tuzizidishe furaha hizo, sherehe hizo, haflati hizo, ili kizazi kiweze kuelewa kumbe mwezi wa Al-Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Kuifahamu miezi hii ni muhimu sana, ni muhimu sana. Miaka hiyo ya nyuma, wazee wetu watukufu, barua zote zilikuwa zikifuata tarehe hii ya miezi miandamo. Hata kama ataandika tarehe nyingine hii ya miladia ya kizungu, lakini lazima itatanguliwa na tarehe hii ya mwandamo. Lakini si hivyo, shughuli zetu mbalimbali zilikuwa zinapangwa kupitia tarehe hizi za mwezi mwandamo. Kimetupata kitu gani, wapendwa Waislamu, mpaka hii kalenda tumeiacha nyuma ya migongo yetu, hatuioni kabisa? Ni lazima turudi katika asli, turudi katika asli. Si dhambi kabisa, si dhambi kabisa. Maandiko yetu, miamala yetu, mikataba yetu tunayowekeana, tukawa tumeifunga kwa tarehe hizi za miezi miandamo, na zikawepo zile tarehe nyingine za miladia kama ni kumbukumbu, kwa sababu hili litatufanya vichwa vyetu na akili zetu zirasikh, ubongo utakuwa umerasikh kuelewa kwamba uzito wa kalenda hii. Na tutakapokuwa tunafanya namna hiyo, hili litapelekea hata ile migongano midogo midogo iweze kuondoka, kwa sababu leo Waislamu wamekuwa wanashughulishwa mno na mwezi wa Ramadhani kuingia na kutoka, na mwezi wa mfungo tatu kuingia na kutoka. Baada ya hapo hawashughulishwi tena na habari ya mwezi. Kumbe tunatakiwa tuzingatie sisi miezi yote 12 tuwe tunaifuatilia, tuifahamu, ili kila mwezi unapoingia tuutendee haki yake, tujue thamani ya ule mwezi, tujue yale maalum yaliyokuwemo katika ule mwezi ambayo hayapatikani katika mwezi mwingine. Hadha bayanu linnas, huo ni ubainifu kwa watu. Tupo ndani ya topic inayosema ifahamu miezi ya Kiislamu, majina yake na usahihi wake. Endelea kuwa nami ndugu yako Khamis Abbas Mtupa katika kipindi hiki cha Hadha Bayanu Linnas, ili upate ubainifu wa mambo mengi ambayo ni muhimu mwanadamu na hususan Muislamu kuyafahamu kuhusiana na mambo ya dini yake. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utuoneshe haki tuitambue tuifate, na utuoneshe batili tuitambue tuiache. Tunakuomba Mola wetu uendelee kuibariki nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni nchi ya amani na yenye utulivu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.